Juhudi za kukabili matumizi ya pombe, dawa za kulevya pamoja na mimba za utotoni miongoni mwa wanafunzi katika kaunti ndogo ya Ugenya huko Siaya zimepigwa jeki. Hii ni baada ya kuandaliwa kwa siku ya kutoa hamasisho kwa wanafunzi wa kike wa shule za upili na sekondari msingi katika eneo hilo. Zaidi ya wanafunzi 700 walishiriki katika hafla hiyo iliyoandaliwa na kanisa pamoja na ushirikiano wa afisi ya chifu wa eneo hilo.
Girls, we are to go use as an example that, but for God.
In our midst we have very important persons.
These girls are very vulnerable, and therefore we must take the earliest opportunity to make sure that we take care of them by sensitizing them so that they get to know how they can live and face the challenges that they are going through in life today. Because we know some of them get into these problems not because they wanted, but because they didn't know.
Tumekusanyika hapa ili tufanye uhamasisho on how to curb teenage pregnancy and drug and substance abuse within Kathieno B and by extension Ugenya sub-county. So tuko na watoto kutoka kwa shule zetu hapa, wamekuja na walimu wao wakuu wa mashule hayo. Tuko na Madam DCC pia ndiye amekuja kugrace hii occasion kama mkubwa wa sub-county.
Watoto wavulana pia tunawahamasisha wakiwa pamoja na wasichana katika sehemu mbalimbali ama katika vikao mbalimbali. Hata tunapoongea hapa siku ya leo, kuna kikao kingine katika eneo la Ukwala pale Nyalenya, ambapo kuna shughuli kama hii ya kuhusisha wanafunzi wote, wasichana kwa wavulana, ili watoto wote waweze kupata msingi ulio mzuri. Na jambo hili litaendelea katika sehemu zingine katika sub-county hii.